Utiaji saini hati ya makubaliano kati ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar pamoja na wizara inayohusiana na mambo ya uvuvi ya wenzetu wa Jamhuri ya Korea, na hii ni katika ile hatua ya kujibu maswali mengi sana ya wananchi na ile hamu aliyokuwa nayo Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuwa na bandari sasa za uvuvi kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo utiaji saini huu leo ndio unaenda sasa kutufikisha kule ambako matarajio ya Wazanzibari wengi yapo. Kwa hiyo mtaona tumepata huu msaada kutoka kwa wenzetu. Signing ya leo hii ni kwa ajili ya ufanyaji wa upembuzi yakinifu kwa maana feasibility study ya ujenzi wa bandari, na kuna maeneo kadhaa ambayo tumeyachagua wataenda kutembelea baada ya kutoka hapa. Wataenda maeneo ya Mungwini, wataenda Mkokotoni, lakini wataenda na Mangapwani. Kwa upande wa Pemba pia wataenda eneo la Micheweni pamoja na Shumba. Kwa wataangalia na mwisho wa siku pale ambapo wataona sasa panafaa, tutaingia katika hatua ya pili sasa ya kwenda kwenye ujenzi. Kwa hiyo leo ni utiaji saini wa makubaliano ya msaada huu wa kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa bandari. Lengo, mtakumbuka kwamba tayari tumeshaahidi Wizara ya Uchumi wa Buluu, huko ndo tunakotaka kwenda, tuwe na bandari sasa kubwa za uvuvi. Kwa hiyo lengo lake maana yake nini? Ili tuende tukajenge bandari lazima tufanye upembuzi yakinifu. Sasa wenzetu hawa wametupa msaada wa kufanya hiyo feasibility study kwa fedha zao. Ni mapema sana kutaja kiwango gani cha fedha, lakini tayari wameshatuashua kwamba fedha hizi zipo na zitapatikana, na ndio maana wamekuja wenyewe ili tukubaliane sasa kwa baadhi ya mambo ili tuende katika utekelezaji. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwenda kukamilisha feasibility study ambayo itatupelekea sasa kwenda kwenye ujenzi wa bandari za uvuvi.
Today's ceremony marks the beginning of promising partnership between Zanzibar and the Republic of Korea to harness our marine resources sustainably. We extend our heartfelt thanks to the Minister of Ocean Fisheries of Korea Republic for their invaluable support. We would also like to appreciate the contribution of our embassy in Korea for making this cooperation and eventually this event possible.
And stated that Korea's experience in fisheries development and cooperation will greatly benefit the fisheries development of Tanzania and Zanzibar. He also evaluated that the various presentations and discussions held at the forum would contribute to the sustainable development of Tanzania's fisheries industry, the advancement of the blue economy, and the overall development of the fisheries industry in East Africa. This LOI for Fishing Port Development Cooperation is a valuable outcome of the collaborative efforts and deliberations made by various stakeholders of fishing industry of Korea and Zanzibar, aiming at advancing the future of both countries.